Ndizi ni tunda zuri sana, nadhani kila mtu anaifahamu. Tunapozungumzia ndizi, ndizi ni tunda ambalo kwa 90% kama sio 100 kila mtu anaifahamu. Kwanza kabisa, ndizi ina vitamini A, B na E. Pia ina madini ya iron, potassium, calcium, sodium, magnesium, silicon, phosphorus, sulfur na klorini. Sanjari na kuwa na madini hayo, ndizi ina msaada mkubwa sana mwilini, kwani mtu yeyote anayependa kutumia ndizi mara kwa mara au kula ndizi mara kwa mara anaepukana na maradhi mengi tu katika mwili wake. Mosi, ndizi husaidia sana kupingana na magonjwa ambayo huja kwa mkusanyiko au kwa kukusanyikana kwa njia ya maji mwilini au inayofanana na hayo. Pili, husaidia sana mtu dhaifu aliye na udhaifu wa tumbo au mwili kwa ujumla, pamoja na watoto. Hapa ni mahali pake. Tatu, ndizi hutuliza na kuponesha maradhi mbalimbali ya tumbo. Nne, inasaidia sana kuponesha wagonjwa wa kifua kikuu. Inapotumiwa kwa muda mrefu, mgonjwa wa kifua kikuu anaweza kupona bila kutumia dawa yoyote ila ndizi. Sanjari na kuponesha magonjwa ya kifua kikuu, ndizi hii hutibu kifua, hutibu ini, hutibu utumbo, hutibu magonjwa ya neva na kuvimba miguu. Pia ndizi hii huleta matokeo mazuri sana ya unene, yaani hupunguza unene uliozidi kipimo na hatimaye kuwa na mwili ulio size kabisa kwa jinsi unavyotaka. Je, ni ndizi ya aina gani ambayo inafaa kutumika? Ni ndizi iliyoiva au la? Tunapozungumzia ndizi kwa ajili ya tiba, hii ni ndizi ambayo ni mbichi. Jinsi ya kufanya ili iweze kuwa ni tiba, na kwamba ndugu msikilizaji hapa uwe makini zaidi. Jinsi ya kufanya ili uweze kuwa tiba: chukua ndizi zako safi kabisa, kisha zisafishe. Baada ya kuzisafisha, zimenye. Ukishazimenya, zichemshe, yani zibandike kwenye jiko ukiweka maji ndani yake. Chemsha na uhakikishe kwamba zimeiva vizuri. Zingatia, unapotengeneza tiba hii usije ukaweka viungo ama kiungo chochote katika ndizi. Kuna baadhi ya watu wengine wamezoea kuweka paka chumvi. Sasa katika tiba hii usiweke chumvi. Ukiweka chumvi utakuwa umeikata tiba hii, maana yake utakula tu kwa ajili ya kujaza tumbo, ila si kwa ajili ya tiba. Kwa hiyo ukitaka ujitibu na kuondokana na tatizo hilo linalokusumbua kwa kupitia ndizi, usiweke chumvi wala kiungo chochote. Angalizo la pili, usitumie na mboga za majani, kwani utakapotumia na mboga za majani huweza kupata kiungulia. Kwa hiyo tumia kwa siku mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. 5 mara 3 kwa siku, na utakuwa salama. Tumia 5 mara 3 kwa siku kwa muda wa siku 7. Mungu atakusaidia nawe utapona. Na ukumbusha pia, usisahau subscribe kisha ruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi.